Bondia Floyd Mayweather amesema kwamba atachukua hatua za kisheria dhidi ya waandaaji wa mchezo wa NBA maarufu huko Las Vegas kwa kutumia jina lake bila kibali. Mayweather mwenye umri wa miaka 45 alichapisha taarifa hiyo katika Instagram Jumamosi akisema jina lake lilikuwa likitumika bila idhini yake. Hadi wakati huo Mayweather alikuwa anatarajiwa kushiriki katika mchezo huo kama nahodha wa timu moja, lakini Mayweather yeye mwenyewe anasema kwamba hakukuwa na makubaliano yoyote na hakuwa anafahamu kuhusiana na yeye kutumika kama nahodha wa timu mojawapo. Akichapisha taarifa hiyo katika ukurasa Instagram, Mayweather anasema sikuidhinisha matumizi ya jina langu au mfano wangu kwa mchezo wa mpira wa kikapu na watu mashuhuri ambao unatangazwa, na kwa hivyo sitohudhuria mchezo wa mpira wa kikapu. Naomba radhi kwa mashabiki wote waliopanga kuhudhuria halfa hii kuniona. Kwa hiyo kwa kuwa jina langu lilitumika bila idhini yangu, nitachukua hatua za kisheria kuhusu swala hili. Mchezo huo ulikuwa na nyota mbalimbali. Nyota wa zamani wa NBA Dennis Rodman, yeye alikuwa ni kocha wa timu mojawapo aliyeshiriki katika mchezo huo kwa nia ya kujifurahisha tu. Kwa hiyo ndio hivyo, Mayweather amepanga kuchukua hatua juu ya swala hilo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.